KMC.
Viingilio 10,000, mzunguko 10,000 Kisugu.
Sawa? Ndio viingilio ambavyo tumevizoea na Simba hususan katika uwanja wa KMC. Na naamini wana Simba watakwenda kusupport timu yao kwa sababu sisi tunaamini hadhi ya klabu yetu ya Simba ni kwenda kushiriki mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tutashiriki vipi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika? Maana yake lazima ufanye vizuri kwenye ligi ya NBC, uchukue ubingwa, unapata nafasi kwenda kushiriki klabu bingwa barani Afrika. Kwa namna ambavyo sisi tulivyojipanga, inshallah tunakwenda kufanya vizuri dhidi ya Ken Gold.
Sawa bwana, na Ken Gold wamefika jana. Jana wamefika, leo hii wapo mjini, kesho mechi. Unadhani inaweza ikawa ni faida kwenu kwa ule uchovu wa safari ambao wanao mkapata matokeo kesho?
Ni ngumu sana kuwasemea Ken Gold. Ni ngumu sana kuwasemea kama labda wana uchovu.
Kwa experience ya safari
Mimi nasema ni ngumu sana kuwasemea. Lakini wao kikubwa Ken Gold wajua wanakuja katika kipindi ambacho Simba anahitaji point 3. Simba anahitaji wachezaji wetu kwenda kupata matokeo, kwenda kuwajenga imani mashabiki wa Simba ili waweze kujichanga na kuendelea na safari kwenda kusupport timu Bukoba katika tarehe 21 dhidi ya Kagera Sugar.
Dhidi ya Kagera Sugar.
Kwa hiyo mechi ya kesho ina umuhimu sana kwenda kuchukua point 3. Moja, kuhakikisha kwamba tunatengeneza standard nzuri kuongoza kwenye ligi, lakini ya pili kwenda kujenga psychology nzuri kwa mashabiki wa Simba kupata moyo na imani kwenda Bukoba kwenda kusupport timu yao. Kwa hiyo naambia wachezaji wa Simba waende wakapambane tu. Na imani watakwenda kupambana tutapata ushindi.
Ken Gold, Kagera Sugar, Singida Black Stars tarehe 28, safari kwenda Tunisia. Huu mnafungaje mwaka Kisugu?
Ken Gold tukachukua 3. Tukaenda Bukoba tukachukua 3.
Singida.
Tukaenda Singida tukachukua 3.
Mwaka umeisha.
Ndio ile nyimbo nani anasema tambeni tambeni Simba ila Simba bingwa.
Mwezi wa kwanza.
Sisi tunahitaji pointi zetu 9 tu katika viwanja. Maana unapokwenda kuzungumzia Bukoba unakwenda kuzungumzia kiwanja kigumu.
Kigumu, yes.
Unapokwenda kuzungumzia Singida, kwa namna ambavyo Singida mwaka huu ilivyokuwa na kwa namna Simba ambavyo miaka yote tunapokwenda pale Singida tunakwenda kiwanja kigumu.
Singida. Kigumu.
Kwa hiyo tukachukua 3 zile Kagera, tukachukua 3 Singida katika viwanja vigumu, na 3 tukachukua KMC.
Na
Tambeni tambeni Simba ina mpinzani.
imeshakuwa kimfaida sasa. Sasa Kisugu, dirisha la usajili pia liko wazi. Unatamani kumuona Mpanzu kwenye mchezo wa kesho?
Ni mchezaji wa Simba na naamini kwa namna ambavyo mimi najua taratibu za usajili zimekamilika. Kwa hiyo mwalimu akiamua kumtumia itakuwa sawa.
Sawa.
Lakini sisi kama mashabiki tuna kiu ya kumuona mchezaji wetu kwa namna ambavyo tumemsajili na uwezo wake, tunatamani kuona.
Akimfuta ya kumuona.
Lakini swala la kupanga tunamwachia mwalimu. Akimpanga kwetu inakuwa sawa, asipompanga kwetu inakuwa sawa, tunaendelea kwa support ambao wanapewa nafasi.
Unapewa nafasi. Ila binafsi unatamani kumuona sana.
Yes. Natamani kumuona mwamba yule shehe. Yule akichukua ngoma kika hapa inanasa, nafikiri kuna ulimbo hatari.
Kisugu.
Akiweka mguni nafikiri labda vile mtu wa Mbagala akimbangulila alivyohifadhi buku yake hatari.
Tuondoke, anatikisa mguu tu. Sasa Kisugu, wengi wanasema kwamba bwana mnamsifia namba ambazo alitoka nazo kule Kongo AS Vita.
Hey!
Wanasema wengi hawakumuona akicheza.
Sasa hivi unapozungumzia kiungo bora Afrika Mashariki na Kati ni Elie Mpanzu. Kwa sasa
Kisugu
namba zinambeba.
za msimu uliopita.
Mara ya mwisho anakwenda kufanya majaribio Genki,
Ubelgiji.
anakwenda kupiga goli 3 katika dakika 45. Kwa sababu tu ambazo siwezi kuzungumza, hakupata nafasi Genki kufanyaje? Kusajiliwa.
Sasa
Kwa sababu za diplomasia zao tu kati ya nchi aliyotoka na kule Genki.
Kongo na Ubelgiji.
Lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza kitu kikubwa sana Simba Sports. Na ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza chachu, tunakuja kuchukua ubingwa wa NBC na tunakwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika.
Ubingwa, unawaza ubingwa tu Kisugu sasa hivi.
Yes, ndio timu kubwa siku zote. Target ya timu kubwa mashabiki wake ni kuwaza ubingwa tu.
Makombe.
Yes.
Hamna kitu.
Yaani hamna kitu kingine shehe wangu. Ni hicho tu. Tunafikiria namna ambavyo tunachukuaje makombe.
Sawa, tukirejea pia kwenye ligi kuu tunaona Jean Charles Ahoua anaongoza kwa takwimu akiwa na namba nzuri kuliko mchezaji yote wa ligi kuu, lakini kwenye masuala ya ufungaji tunaona Elvis Rupia wa Singida Black Stars tayari ameshakaa juu pale. Kwa upande huo unadhani kwenye mbio za kiatu pamoja na takwimu zingine unazionaje?
Mimi kama mshabiki wa Simba, mimi kama mwanachama wa Simba mwenye kadi namba 05268, kikubwa kwa wakati huu
Mbali sana. Hadi mbali sana hiyo.
06258 shekhe.
Kadi iko mbali sana.
06258 namba ngapi hizo ukienda kwenye namba?
Kuna kadi za wanachama huko.
05268, jina Ali Omari Mikoi.
Mikoi. Kisugu.
Hebu zihesabu hizo namba zinakuwa ngapi? 05268.
Mwanachama kabisa. Unasemaje sasa?
Kwa hiyo ninachozungumza na ninachosema, sisi kama Simba tutaendelea kumwombea dua mchezaji wetu Ahoua aendelee kuongoza kwenye magoli na aendelee kuongoza kwenye assist.
Hapo. Jean Charles.
Ni kweli lazima nikiri mbele ya kamera kwamba yule Mkenya ni mchezaji mzuri,
Elvis Rupia. Mno.
na mimi kuna muda nakaa nafikiria yule mwamba yule, yule mwamba yule, wewe acha
Natakiwaje huko? Malizia basi kidogo. Malizia kidogo tu.
wewe acha tu shekhe, yule mwamba anajua kufunga, anajua kupiga. Mimi kuna muda ananifikirisha kiukweli, lazima niseme mchezaji mzuri.
Na ni mchezaji mzuri ambaye kila timu inatamani kuwa naye.
Yes. Yes, mchezaji mzuri, tamani kwa naye.
Sawa bwana, tuliona juzi Kibu Dennis Rastaman. Unacheka bwana. Kibu Dennis Rastaman.
Mtu hatari huyo. Mtu hatari.
Mtu hatari sana.
Mtu huyo kasababisha kuna watu wamesahau kama wamepigwa.
Wapi?
Mtu huyo kasababisha wamesahau kama kuna watu wameibiwa mapochi. Mtu huyo kasababisha yani kuwasaulisha watu kama umetembea peku peku. Watu wote yani wote wamebadilika, wanafikiria sasa hivi kwa namna ambavyo Kibu Denis alivyokuja kubadilisha hali ya hewa.
Kwani pale Taifa kutokea fujo, watu wakaibiwa viatu na pochi na simu.
Wapo watu walikuwa wanalia. Sio taifa hiyo.
Sio Taifa.
Watu walikuwa wanalia miruzi mingi kutoka Kongo, tumeibiwa watu. Kumbe Kibu Denis akaona namna ambavyo wao watanyamazisha vipi kelele zao hizi. Kaenda kaiweka.
Dakika ya mwisho
Sasa hivi ukiingia kwenye posti zao Kibu Denis. Kibu Denis viti, Kibu Denis viti.
wamegeuka ustawi wa jamii.
Yaani mimi naamini sasa hivi Kibu Denis kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anaendelea kupata thawabu tu. Kwa sababu kuna muda mtu ukimsaulisha kero zake
Unampa faraja.
unampa faraja. Maana yake wewe Mungu lazima akuone. Kwa hiyo Kibu Denis amewapa faraja kusahau yale yote aliyofanyaje. Yaani sasa hivi ukimwambia wewe ulipigwa Kongo, anasema mimi sikupigwa. Simba ndio ameng'oa viti.
Kwa sababu ya Kibu. Kwamba ukimwambia mtu ulipigwa
Wamesahau kama wamepigwa sasa hivi.
wanasema
Sasa hivi akili anaposti viti vya miaka 5, miaka 6 iliyopita, sasa anaposti viti.
viti vya uwanja wa Taifa.
Piga simu ndugu yangu leo umeamkaje? Sema mimi naamka na furaha, nyinyi mmeng'oa viti.
Nani?
Godi Yanga. Asubuhi asubuhi leo. Mimi nimeamka na furaha, nasikia mmeng'oa viti. Yaani kasahau kabisa kama karudi peku peku kutoka.
Kwamba Godi naye amerudi bila viatu.
Karudi bila viatu.
Wakongo wamesoma.
Godi mwalimu ule nani mzee wa Maokoto. Si mzee wa Maokoto, yupo mmoja mmoja mzee wa Maokoto. Naye karudi bila viatu.
Wajanja wa mjini.
Alichostirika mzee wa Maokoto kidogo kwa sababu ana kigari. Katemka kwenye gari, kaingia kwenye gari.
Anaendesha gari pekupeku.
Anaendesha gari pekupeku. Lakini ndugu yangu mimi kaenda kutafutia Ubungo ndala.
Nani?
Mwalimu Yanga kama ndala Ubungo eti.
Mjanja wa mjini Kisugu.
Mambo ndugu yangu. Mambo.
Sawa bwana Kisugu, tuambie neno lolote kuelekea katika mchezo wenu wa kesho dhidi ya Ken Gold.
Hakuna niwaambie tu wana Simba bado tunahitajika kwenda kutimiza majukumu yetu, kuhakikisha kwamba tunakwenda kusupport team kupata matokeo mazuri dhidi ya Ken Gold. Inshallah mimi naamini tukienda kutimiza majukumu yetu, wachezaji wetu naamini watakwenda kupambana na nitaipelekea timu ambayo itafikiri tutapata point 3.
Uwanja una watu wengi ule KMC.
Ya, uwanja utajaa. Na niwaambie tu wana Simba, kesho safari inaanza kuelekea Bukoba. Kesho
Baada ya mchezo wa Ken Gold.
inshallah, kikubwa dua tu. Baada ya mechi Ken Gold tunaingia kwenye mashine kwamba tunaelekea Bukoba kwenda kuisupport timu yetu.
Popote ilipo, popote ilipo na nyinyi.
Nasi tupo.
Nyie mnacheza kesho hapo KMC, kesho kutwa watani zenu Yanga wanakuja wanacheza na wenyewe kesho kutwa pale pale KMC.
Wapi? Wanafungwa. Wanafungwa.
Unajua anacheza na nani?
Yoyote wacheze hata na kuku KMC wanafungwa. Yaani ukisikia neno la KMC tu, Yanga anakwenda kutia mguu pale, naambia watani zangu. Mawili lazima anatokea. Wanafungwa, wanakwenda kuzalisha majeruhi.
Sasa kwa nini Kisugu?
Si wana majeruhi ngapi? 7. Naenda kuongezea na wawili wanakuwa 9.
Baada ya mechi ya kesho kutwa.
Yaani mimi sio wanacheza KMC, wanacheza wapi?
Pale pale Nyie mnacheza kesho?
Wanafungwa. Yaani mimi wala sina sababu ya kutafuta timu hata ndio ukicheza na kuku kesho Yanga wanafungwa.
Je, kama wanacheza wao kwa wao?
Wao? Hiyo itakuwa sio mechi NBC hiyo. Bwana kumbe kesho wanacheza KMC pale.
Kesho kutwa hiyo.
Wanacheza hizi mbili za Mkwezi.
Mbili.
Safi.
Wakati huo uko safari unaelekea Bukoba.
Wakati mimi niko safari naelekea Bukoba.
Na unaitazama kwenye gari.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakubalia dua langu.
Eh bwana.
Japokuwa najua msaiba wangu wa karibu, rafiki yangu Alwatan Hamza akisikia maneno anamuumiza, lakini ndio ukweli.
Ukweli inabidi upokee.
Hey, na mimi ninavyomjua Alwatan namna ambavyo anavyopenda timu yake. Anamjua kidogo tu pressure inapanda. Asende kesho katika uwanja wa KMC. Asende. Alwatan Hamza.
Usiende
Mzee wangu usende uwanjani kesho unakufa.
Kesho kutwa.
Kesho kutwa unakufa, si kesho. Asiende. Awache wenye roho ngumu kama kina Alex Ngai na maana wale wakifungwa wanatoka majasho tu, majasho tu yanawatoka tu, majasho tu. Kidogo wanaweza kuvumilia. Tunaweza tukawabeba na machela, wasiende kesho kutwa wanafungwa.
Wewe kila siku unaombea dua mbaya na uliwaombea hivyo hivyo
Na wala haitatokea shehe. Mimi kukaa watani zangu hawa kina Mwajuma Ndala ndefu hawa. Siwezi kuombea dua, siwezi.
Uliwaombea hivyo hivyo Kongo wakaenda kupata sare.
Siwezi.
Unaambiwa
Sasa uone dua zangu zikaribia pale. Si ilikuwa sekunde ile.
Prince Dube unaambiwa sasa
Dube nani bwana, mzungumzie Kibu Dennis. Kaipa timu pointi 3.
Yule kaipa timu point 1.
Sasa 1 na 3 ziko wapi? Nyingi zipi?
Unaambiwa
Hapo magoli yote kafunga kio soko la babu ile kabisa mtu kaputia ndani.
Sikiliza sasa, unaambiwa Dube sasa ndo amejipata kule.
Nani?
Dube.
Kesho kutwa naye anapata majeraha na kanje.
Ah, hapo.
Na kesho kutwa kama kutolewa na machela mimi nitafute.
Ah, Kisugu, hizo dua zako.
Kesho kutwa kama kutolewa na machela mimi nitafute. Na Watani anasikia haya.
Haya bana Kisugu.
Mwaka ubaya ubwela huu.
Yule rafiki yako yule muuza nafaka yule.
Ah, yupo. Muselem Nasoro Muselem. Yupo. Yaani sasa hivi kazi yake anitumia message, mwanangu umeona mwaka wetu, wewe unajua habari za Sumbawanga? Ubaya ubwela.
Yuko zake Sumbawanga huko.
Ubaya ubwela umeingia mpaka Waarabu wamekuwa vichaa kwa Mkapa.
Waarabu hao wanakimbia.
Niwashukuru sana ndugu zanguni.
Haya bwana.
Simba.